Bwana, karibu tena katika sehemu ya pili. Baada ya kuona sehemu ya kwanza, ndugu yetu ambaye alikuwa anatupatia kisa hiki baada ya kutupatia masimulizi mafupi kuhusiana na mambo ya kichawi. Je, tuone leo tunaendelea vipi? Basi nikukaribishe sana, lakini pia katika ukurasa wa Instagram, Facebook, Twitter, TikTok unaweza kanifollow kama GADY JULIUS, lakini pia katika account ya YouTube unaweza kanifuatilia kwa GADY JULIUS, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, then mwisho wa siku basi kila simulizi inapokuja basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Basi tuendelee pale tulipoishia katika sehemu ya kwanza. Sasa tunaingia sehemu ya pili. Anasema kwamba huwa wanakopesha, wanalipana na wasiotaka kulipa ambao huchukua adhabu mbalimbali kulingana na makosa. Zipo nchi ambazo wachawi wake wanafukuzwa katika wanachama, zipo zinazoingizwa, wapo wakuu wa wachawi wa nchi wanapinduliwa, wengine hata kuuawa. Kiufupi, maisha yetu ni kama maisha ya binadamu wa kawaida tu. Kunakuwa na uchaguzi pia kila baada ya miaka 5. Ndio maana nilisema maisha yetu ni kama maisha ya kawaida tu ambayo mwanadamu wa kawaida anapitia. Pia kuna bendera ya umoja wa wachawi barani Afrika, Ulaya na duniani kote. Aidha, kila nchi ina bendera yake inaonyesha utambulisho wa kitaifa. Mfano, bendera ya kichawi ya Tanzania ni rangi nyekundu, nyeusi na ya kahawia. Katikati ina picha ya mnyama wa twiga. Nchi ya Nigeria bendera yake ya kichawi ina rangi nyekundu bila mchanganyiko. Katikati pia ina picha ya mkono mweusi umeshika kibuyu chenye shanga. Kuna wachawi wanaofanya biashara za kitaifa, mfano kutoa dawa za kienyeji Tanzania kupeleka India kwa njia ya kichawi, na kule mchawi anaweza kununua ngozi za wanyama akaja kuuza Tanzania. Kenya pia na Uganda kwa wachawi wengine ambao hawana mitaji mikubwa. Ndio maana nilisema maisha yetu ni kama maisha ya kawaida wa binadamu wa kawaida. Ilikuwa ni mwaka 1980 nikiwa na umri wa miaka 30 tu, ndipo niliposhawishiwa na mzee mmoja, sasa ni marehemu, kujiunga na chama hicho. Huyu mzee namtaja kwa jina moja la Madume. Tulikutana kwenye shughuli ya uvuvi ziwani Victoria. Alitokea kunipenda sana kutokana na tabia yangu njema na kuwa kama kijana wake. Usiku mmoja nikiwa nimelala, alinijia katika ndoto, lakini baadaye aligundua ilikuwa ni live. Nilikuwa bado sijalala, nilikuwa nipo macho. Akaniambia, kijana wangu Israeli, unaonekana unaweza kukifanya kile ambacho mimi ninacho. Nitafurahi sana kama ukipenda ili nikupe. Aliniambia kwa sauti ya utu uzima. Nami nikamwambia, kwa wewe baba nitapenda, na ikibidi naomba unipe sasa. Nilimjibu hivyo. Mzee akanishika mkono na kunivuta. Nikasimama. Tulisimama sanjari. Akanisogezea uso wake kwenye uso wangu. Kwa hiyo pua yake ikagusa pua yangu, midomo yake ikawa kwenye midomo yangu, paji lake la uso hali kadhalika. Kuna wakati alitembeza uso wake mpaka kidevu chake kikagusana na changu. Kufumba na kufumbua, tukawa kwenye nyumba ya udongo dhaifu kwa kila hali, katika chumba ambacho koroboi ndio ilikuwa ikitoa mwanga. Ilikuwa ikitoa mwanga hafifu uliofanya tuone kwa tabu sana. Tulikuwa watatu, mimi, mzee Madume na mtu aliyemkuta ndani ya chumba kile. Kaa chini kijana wangu, mzee Madume ananiambia kwa sauti ile ile ambayo mimi nilikuwa nimeizoea. Nilikaa chini kwa ngozi nyeusi. Kila nilipokuwa nikimkamata sura yake, mtu tuliokuwa naye mle ndani, kibatari kilipoteza nuru. Nikashindwa kuweza kumuona vizuri. Kwa tabu kidogo Hivyo kuna wakati nilazimika kufumbua macho yangu mpaka mwisho ili nipate nafasi ya kuona sawasawa. Basi kanambia fumbua macho. Mzee Madume aliniambia hivyo, lakini si kwa amri. Je, afumbue macho ili aweze kuona nini? E bwana, usikose tena sehemu ya tatu. Hii ilikuwa ni sehemu ya pili. Mimi naitwa GADY JULIUS. Katika ukurasa wa Instagram, Facebook, Twitter, TikTok unaweza kanifuatilia kama GADY JULIUS, lakini pia katika akaunti ya YouTube unaweza kanifollow kama kanifuatilia kama GADY JULIUS. Cha msingi subscribe uweze kupata mwendelezo wa simulizi hii hapa. Bwana, tunaenda kuangalia sehemu ya tatu. Kinachofuata ni nini? Aliambiwa afumbue macho, je, ili aweze kutazama kitu gani? E bwana, usikose sehemu ya tatu.
Niliangamia kwa kukosa maarifa, hofu ya Mungu tena nikaweka kando, sikuogopa hata kufa,